Hii ni kazi na ni jukumu la kila mwana Simba kwenda uwanjani tunapocheza mechi mbalimbali za kimashindano. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa, mwenyekiti, katibu, hilo ni jukumu lenu kuhakikisha kila safari, kuhakikisha kila mechi, na ninyi mnakuwa sehemu ya wanasimba wanaokwenda kwenye mechi husika, wanaokwenda kwenye safari husika. Hiyo sio kazi ya matawi fulani tu, hiyo ni kazi ya kila tawi la Simba ambalo ni tawi rasmi la Simba Sports Club.
We nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja. Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja. Haya, twendeni taifa, kaisapoti Simba wote taifa. Haya, twende taifa. Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja. Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja. Haya, twendeni taifa, kaisapoti Simba baba taifa. Mchezo kuvimba vimba mkicheza na Simba.
Jambo jingine la msingi ambalo mnawajibika kuanza kufanya kuanzia hivi sasa ni lazima kila mwanachama wa tawi la Ngobedi ni lazima kila msimu unapoanza anunue na kuvaa jezi mpya za msimu husika. Hilo ni jambo la lazima kwa kila mwanatawi ambaye amechagua kujiunga katika familia hii. Haiwezekani ndani ya tawi moja huyu kavaa jezi ya mwaka jana, yule ya mwaka juzi, yule sio kavaa jezi ya Manchester, yule kavaa jezi ya Arsenal. Yaani haieleweki hili ni tawi la Simba ama ni kikundi cha wahuni. Ili tukutambue kuwa wewe ni mwenzetu rasmi, msimu unapoanza ni lazima kila mwanatawi kununua jezi, na hiyo ni kazi nyingine tena ya katibu wa tawi na mwenyekiti. Jezi zinapozinduliwa, kuwahamasisha wanachama wa tawi lake wachange fedha kwa pamoja, waende wakanunue jezi zao kwa ajili ya kuvaa tawini. Kwenye shughuli yoyote ya tawi, kwenye mkutano wa tawi, ni marufuku mwanatawi la Ngobedi kuja amevaa jezi ya timu nyingine huko sijui ya Ulaya. Kwenye kikao rasmi cha tawi, mwanasimba wa tawi la Ngobedi na mwanasimba wa tawi lolote lile anatakiwa aje amevaa jezi ya msimu husika. Viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, hili mnapaswa kulisisitiza kwa wanachama wenu. Lazima tuwe kwenye uniform ya kufanana, tuwe uniform moja, na huo ndio utaratibu wa Simba. Haiwezekani kila mtu kajivalia vyake. Hiyo siyo maana halisi ya taasisi na siyo maana halisi ya timu. Tunawajibika, tunalazimika katika shughuli rasmi za tawi, kila mwanasimba avae jezi ya msimu husika kama ambavyo viongozi mmevaa, na mnawajibika hivyo hivyo kuwakumbusha, kuwalazimisha na kuwasisitiza watu wenu na wenyewe wavae jezi za msimu husika. Ndugu zanguni, hayo ni yale ambayo yanahusiana na tawi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, shughuli yetu imekwenda vizuri, tawi limezinduliwa. Sasa tunakwenda kwenye utekelezaji wa kulitunza na kulidumisha tawi letu. Lakini jambo jingine ambalo limetuleta hapa Zingiziwa ni uzinduzi wa hamasa. Na niseme tu ya kwamba hamasa yetu kuelekea mchezo wetu wa tarehe 23 ya mwezi huu wa 11 siku ya Jumapili imezinduliwa rasmi hapa katika tawi la Ngobedi Chanika Zingiziwa. Lakini nichukue nafasi hii kuwaalika ndugu zangu wanazingiziwa katika mchezo wetu wa tarehe 23. Tarehe 23 tuna kibarua kigumu kweli kweli, tuna kazi nzito kweli kweli, tuna mechi ngumu kweli kweli. Lakini pamoja na ugumu wa mchezo huu, pamoja na kibarua kizito tulichonacho siku ya Jumapili, nichukue nafasi hii kuwahakikishia wanasimba wa tawi la Ngobedi, pamoja na ugumu wote wa mchezo huu, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutaondoka na alama tatu siku hiyo.
Wana Simba wote ungane, atayecheza na Simba Wana Simba wote ataicheza na Simba. Wana Simba wote ataicheza na Simba. Nasema nakwambia Jumapili tuwakomeshe jeuri yao. Nasema Jumapili, haya nasema Jumapili, wana Simba wote ataicheza na Simba. Wana Simba wote ataicheza na Simba. Nakwambia Jumapili tuwakomeshe jeuri yao. Nasema Jumapili, huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Petro hata awe mgumu vipi, hata ajikaze vipi, hata atusumbue vipi, lakini kifo ni halali yake siku ya Jumapili. Atake asitake, kifo ni halali yake siku ya Jumapili. Apende asipende, ataachia alama tatu siku ya Jumapili. Abane aachie, ataachia alama tatu siku ya Jumapili. Twendeni Benjamin Mkapa, ndugu zangu wana Simba, twendeni tukachukue alama tatu. Pamoja na ubora wa timu yetu tuliyokuwa nao na maandalizi makubwa yanayofanyika kiufundi kuelekea katika mchezo huo, mipango yote ambayo inafanywa na viongozi wetu kuelekea katika mchezo huo, lakini nguvu yetu ambayo tunaitegemea Jumapili itupe ushindi siku hiyo, nguvu yetu, silaha yetu ni ninyi wanasimba wa hapa Zingiziwa, ni ninyi wanasimba kutoka sehemu mbalimbali. Uwepo wenu Benjamin Mkapa na tena uwepo wenu kwa wingi wenu ni silaha namba moja ya Simba kupata matokeo siku hiyo. Kwa hiyo mwana Simba, Jumapili ya tarehe 23 ukichagua kubaki Zingiziwa, maana yake umechagua kuihujumu Simba Sports Club. Maana yake umechagua kutoitumia silaha yako ya kuwepo Benjamin Mkapa siku hiyo. Maana yake umeichagua Simba ifeli siku hiyo. Na sidhani na wala sioni kama kuna mwanasimba yoyote hapa yuko tayari kuiona Simba yake inafeli. Kila mwanasimba anaitakia mema Simba yake, na kuitakia mema kwa vitendo Simba yako ni kuja uwanjani siku ya Jumapili. Nunua tiketi yako mwanasimba, fanya unachoweza, kopa, omba, nunua tiketi yako Jumapili, njoo Benjamin Mkapa. Asibaki mtu siku hiyo, siku ya Jumapili.